وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يا عباد الله، إني أوصيكم نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يا عباد الله، اليوم يوم العيد، اليوم يوم العيد. إذا خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم احترموا شهور الحرم. Wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rehma kiongozi wa umma naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku ya Idi. Hotuba yetu ya leo itakuwa tofauti huenda na mtazamo wa baadhi ya wengine. Hotuba yetu ya leo inasema hivi: ihtarimu shuhura al-hurum, ihtarimu shuhura al-hurum, iheshimuni miezi mitukufu. Hii ndio hotuba yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, sura ndogo tu, Suratul Kauthar, sura ambayo ina aya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia suala moja katika jambo muhimu katika jamii ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika huyu anayekucheka yeye ndiye amepata hasara. Wama sababu nuzul hadhihi sura, kuna sababu gani ya hii sura kushuka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyojua Waislamu, yeye alifanikiwa kupata watoto saba, watoto sita kwa Bibi Khadija, mtoto mmoja kwa mwanamke ambaye ni wa Kipti wa Misri akiwa Maria al-Qibtiyya. Watoto wengi walifariki. Baada ya kufa watoto wake, basi Makureishi alain wakaanza kumcheka na kumsema vibaya kwamba huyu Muhammad yeye anasema kwamba ni mjumbe wa Mungu, kwamba ni kipenzi cha Mungu, mbona watoto wake wanakufa bure bure, yani ovyo ovyo? Katika akili ya kibinadamu, mtihani kama huo wa kupoteza watoto wengi lazima ukuathiri. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea Suratul Kauthar. Al-Kauthar ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, hakika tumekupa kheri nyingi, lakini tafsiri ya pili ni kwamba Al-Kauthar, wanachuoni wa ilmu tafsir wanasema kwamba Al-Kauthar ni hodhi, ni birika ambalo siku ya Kiyama litakuwa lina vinywaji. Kila atakayekunywa maji yanayopatikana katika Kauthar hatapata kiu milele. Lakini Allah akamwambia fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, hawa wanaokucheka hawa wanaokubughudhi wao ndio wamepata hasara. Waislamu, Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni lugha mama kuliko zozote. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza suala la kuchinja ametumia neno an-nahar. Naharu si kuchinja wanyama wote. Naharu ni kuchinja mnyama anayeitwa ngamia. Na ngamia anapochinjwa, kwa watu wasiojua wanasema eti ngamia wanasomewa aya fulani fulani. Hakuna jambo hilo. Wanamsimamisha ngamia anakaa muda mrefu, kwa sababu ni mnyama. Akichoka akashuka ndiye atachinjwa kwa sababu ya kusikia aya za Qur'ani. Haya maneno si kweli. Na naharu ni kuchinja. Ngamia hachinjwi. Ngamia kuna mshipa fulani anachomwa pale, huwezi kumchinja kama wanyama wengine. Kwa hiyo inabidi niliseme ili tulielewe kwamba haliko hivyo. Ya ibadallah, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja, katika miezi arbaatul hurumi, miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza. Mmoja ni Dhulhijja. Anasema hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamma au yauma khalaqa as-samawati wal arda, alipoumba mbingu na ardhi, basi huko katika kuumba mbingu na ardhi kuna 12 shahran, kuna miezi 12. Lakini katika miezi 12 minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Mwezi wa kwanza wa hiya Rajab, wa kwanza ni Rajab katika miezi minne. Rajab ni mwezi wa saba kwa kalenda ya Kiislamu. Alafu Dhulqaada au Dhulqaida ambao ni mwezi wa 11. Majina Dhulqaada au Dhulqaida ni mwezi wa 11. Mwezi unaofuata Dhulhijja ndio mwezi wa 12 tulionao. Baada ya hapa tutaingia mwezi mwingine. Mwisho Al-Muharram au Muharram mwezi wa kwanza. Miezi mitatu imefuatana, mwezi mmoja ndio uko peke yake. Hii ndiyo miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati At-Tauba sura ya 9 aya 36 anasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi inayojulika mbele Allah ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, toka alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12, arbaatun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinu al-qayyim. Waislamu sikilizeni vizuri, dhalika ad-dinu al-qayyim, huu ndio utaratibu sahihi, huu ndio utaratibu sahihi. Miezi ni 12, kuna arbaatun hurumun. Anasema Allah tabaraka wa taala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika arbaatun hurum mle msije mkafanya machafu, msije mkafanya mambo ya ovyo, msije mkafanya kama haya tunayaona leo. Waislamu mnafanya mambo ambayo wama dalili wala dhalika. Anaweza kuweka maandiko, kina mama tunaona makaburini wanakwenda kufagilia makaburi na waume zao. Aina wajadtum hadha, mmeyapata wapi haya? Alafu mnafanya maasi katika miezi ambayo ni hatari. Watu mnafagilia makaburi, mmeyapata wapi? Kuna mtu ana maandiko? Hatu burhanakum. Waislamu, Allah akasema waqatilu mushrikina kafatan, pambaneni na makafiri, pambaneni makafiri kikweli kweli, onyesheni Uislamu ndio dini ya kweli. Kupambana, kuna mapambano tofauti, kuna mapambano ya hoja kwa hoja vile vile, kama yuqatilunakum kafatan, kama wanavyosema Uislamu sio dini ya kweli, na nyinyi semeni Uislamu ndio dini. Lakini Allah akasema waalamu, zingatieni, fahamuni. Wanachuoni wanasema neno kuja ilamu, yani ujueni, fahamuni anna Allaha maa almuttaqin, Allah yuko pamoja na wacha Mungu, hayuko na watu wa ovyo. Sasa leo Waislamu tunashuhudilia, inawezekana miongoni mwa sisi tumeyafanya. Unafagilia kaburi, unafagilia nini? Nani amekuambia hiyo? Mtume salama amefundisha wapi haya mambo? Umeyapata wapi? Kwa maandiko yapi? Waislamu anasema fadlu asharatu Dhulhijja, ubora wa masiku haya tuliokuwa nayo. Anasema lianna ikhwanana kanu waqifina fi ardhi Arafa, ndugu zetu walikuwa jana katika viwanja vya Arafa.
Yad'una rabbahum wa yastaghfirunahu wa yatubuna ilayhi, wakimwomba Allah tabaraka wa taala na wakimwomba msamaha na wakifanya toba mbalimbali. Sasa angalia siku ya Arafa ubora wake. Zamani kuna watu wengine maskini kwa kuelewa dini wanachukulia kwa kuwa tulikuwa hatuna vyombo vya kujua Arafa ni lini, wanauliza eti je, wale walikuwa kipindi kile wamefanya makosa gani? Uislamu haumuingizi ndani ya makosa mtu mpaka ukweli umfikie. Kama ukweli haujakufikia uingie kwenye makosa. Jana ndugu zetu walikuwa Arafa. Sasa sikiliza, Arafa inakuwa katika hadithi amepokea Jabir radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hapo Arafa ilivyo. Mtume anasema, nimechukua kipande kidogo cha hadithi, wama min yaumi afdal inda Allahi min yaumi Arafa, hakuna siku iliyo bora ila siku ya Arafa. Na ismu Arafan, waliosoma lugha ya Kiarabu, ismu makani laisa ismu zamani, ni jina la pahala, sio jina la zama. Unasikia? Anasema kwamba hakuna siku bora kama siku ya Arafa. Ubora wako unakuwaje? Yanzilu Llahu tabaraka wa taala ila samai dunia, Allah anashuka. Kaifia ya kushuka najua yeye, anashuka mpaka wingu wa dunia unaoona, anashuka, anashuka siku ya Arafa. Fayubahi, Allah anasema fayubahi bi ahli al-ardi ahli samai, kama vile anajifaharisha kwa viumbe ambao walio mbinguni, kwa kuwakonekti wale viumbe walio duniani. Fayaqulu, akiwaambia viumbe wa mbinguni, undhuru ila ibadi, enyi malaika angalieni waja wangu hawa. Undhuru ila ibadi. Kauli Allah anawaambia malaika, angalieni waja wangu, jauni sha'than sha'than khabaran dhahi, wamenijia wakiwa wamechoka, wamechoka, wamechafuka. Kipindi kile hakukuwa kuna ndege. Shatha yani naumu ghubara, kuna mavumbi vumbi, matope tope, watu wakisafiri kwa wanyama. Sio leo tunasafiri kwa ndege. Wamekunijia hivyo. Jauni min kulli fawjin amiq, wametoka maeneo tofauti. Allah anawaambia malaika, yarjuna rahmati, wanachotaraji ni rehema zangu, walam yarau adhabi, lakini wataona adhabu yangu. Wametoka huko kwa gharama zao wenyewe, hawajaona adhabu yangu, wangeona sijui ingekuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kuyasema haya maneno, amba hajaona adhabu yangu. Sasa Mtume salama anasema falam yara akthar itiqa min an-nari min yawmi Arafa, hakuna sehemu Mtume salama alionyeshwa au ameona siku ambayo watu wanaachwa huru na moto ila siku ya Arafa. Sasa leo duniani nzima ni tarehe 10 Dhulhijja, dunia nzima. Wale ambao walikuwa na jiografia bovu wale kwamba hatuwezi kufunga siku moja, leo tumefunga siku moja dunia nzima. Tunatofautiana masaa tu, sio siku, sio masaa 24, ni masaa kidogo tu. Kama ambavyo unaona bara nani pwani na huku bara tuna utofauti. Utofauti ni kati ya kuzama kwa jua na kuchomoza kwa jua, lakini sio saa. Leo wote dunia nzima, wale walikuwa wanasema haiwezekani Waislamu tukafunga siku moja na tukafunga siku moja. Nenda kama msomi sehemu yoyote, angalia kwenye maTV leo dunia nzima, yaumul Eid, Eid al-Adha, dunia nzima. Udu rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan fi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamdu. Ya ibadallah, alana indana ibadatu adhabha au nahar. Sasa hivi tunakwenda katika ibada ya kuchinja, ima uchinje ngamia au chinje ng'ombe au mbuzi au kondoo, sio bata au kuku, hapana. Vichinjo vimeelekezwa. Sasa ibada hii, man istataa minna ayudahi falyudahi, anayeweza kuchinja katika sisi na chinje, aliye na uwezo wa kuchinja.
Achinje. Ni fawaidi allati tujadu fi ibadati an-nahl au tabhih, katika faida zinazopatikana kwa mchinjaji au yule atakayechinja ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hajj, namaliza hotuba yangu, Suratul Hajj sura ya 22 aya 37, Allah anasema hivi, billahi minash shaitani rajim, la yanala Allah, unasikia, la yanala Allah luhumaha wala dima'uha, haifiki Allah zile nyama zenu kwamba wewe tunampelekea akachome mishikaki, haifikii yeye, wala zile damu mnazomwaga hazifikii. Walakin yanaluhu taqwa minkum, anachokipata Allah ni ule uchamungu wenu. Unaona, sakharaha lakum, ismau ya ikhwan, sakharaha lakum, hao wanyama mnaochinja Allah ndiye amewatiisha mwachinje, si kwa mnachinja kwa sababu ya akili yenu. Sakharaha lakum, amewafanya wanyama muwatumie mnapotaka nyie, akitaka msiwachinja mtawachinja. Sakharaha lakum litukabiru llaha ala ma hadakum, ili mtakaseni mtukuzeni Mwenyezi Mungu vile alivyokuongozeni. Wabashiri muhsinin, Allah anasema wabashirie, wape bishara wale ambao wanaotekeleza ibada ya kuchinja. Waislamu, namalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni hatari, hadithi hii ni hatari kwa sababu nini? Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume rehema na amani ziwe juu yake, man kana lahu sa'atun. Saatu kwa Kiarabu sio saatu bimaddatu alif la saatun, kama ilivyokuja katika sura Talaq, liyunfiq dhu saati min saatihi, na atoe mwenye nafasi kutegemeana na nafasi yake. Man kana lahu saatu, yule aliye na uwezo, aliye na uwezo wala myudahi, akawa hakufanya maandalizi ya kuchinja, uwezo anao, pesa anayo, lakini mambo ya kuchinja yapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yakarabanna musallana, subhanallah, fala yakarabanna musallana, asiende kuswali katu, asithubutu kwenda kuswali. Hadithi ni yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, lakini akapuuzia, hasithubutu kwenda kuswali, yaani bora akae nyumbani kwake ale keki na supu, lakini asiende kuswali. Hadithi hii sahahahu al-Albani, Nasiruddin Albani ni mwanachuoni wa zama hizi wa hadithi, na wanachuoni wanasema katika maimamu wa hadithi mpaka wakampa Bukhari hiyo kwamba huyu ni Bukhari, ni Nasiruddin Albani amesema ni hadithi sahihi. Sasa wanachuoni wafika pahala wakasema hata yule ambaye ameajiriwa analipwa mshahara, kipindi cha kuchinja hana, lakini ana uhakika kwamba mwisho wa mwezi shilingi kadha atapata, anatakiwa achinje. Unaona hiyo? Angalia Waislamu tulivyo sisi, tunamiliki simu kubwa kama hii ya huyu bwana. Simu hizi zinakwenda mpaka 300,000, mpaka 500,000, mpaka 7, mpaka milioni. Muislamu ana uwezo wa kununua simu hii, lakini ndani ya mwaka mzima anashindwa kuchinja mbuzi, kondoo wa 200,000, 300,000, 400,000, anashindwa. Lakini simu ikiharibika akapelekwa kwa mafundi hawa mabwana wa simu, wakamwambia hii simu haifai tena, kesho anakopa ananunua mpya. Hey, swala kaifa nahnu, kwa nini hatuchinji? Waislamu tujiorganize basi, tutengeneze utaratibu, tuchangie sisi kidogo kidogo. Kama unatoa 500 500 kila siku, ndani ya miezi 11 na shilingi ngapi kila siku? Hebu piga hesabu, mkiwa watu saba hamwezi kununua ng'ombe mzima. Waislamu, inawezekana hilo. Kwa hiyo Waislamu wale ambao tuna fursa ya kuchinja, basi twende tukachinje. Kama ulikuwa hujajijua kwamba wewe una uwezo wa kuchinja ukakwepa, una uwezo unao, lakini bahati mbaya umeswali kwa kuwa ulikuwa hujui, lakini ungeijua hadithi hii usingekuja msikitini kuswali, kwa sababu uwezo wa kuchinja unao na hukuchinja. Mtume asema usiende kuswali, bora ubaki wapi? Nyumbani kwako. Maana aya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hashr, Suratul Hashr nimeunganisha na hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakum rasulu fakhudhuhu, na aliyokupeni mtume ashikeni, wama nahakum anhu fantahu, na aliyokukatazeni msiyafanye. Kwa maadamu ametuambia wale wenye uwezo Tunaweza kuchinja tukakataa kuchinja kwa makusudi, basi Mtume salama anasema aliyokukatazeni msifanye. Kwa maana kama mwaka huu wewe ulikuwa kujiandaa, lakini uwezo unao ukakwepa, basi mwakani kama utachinja au ukitoka hapo ukachinja, kwa sababu ulikuwa hujui, mwakani usiende kuswali, kaa nyumbani kwako. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الظالمين ونعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحاسدين. اللهم إنا نعوذ بك من شر المفسدين ونعوذ بك من شر المنافقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.